Yusuf Kagoma.
Kiungo Yusuf Kagoma ambaye sasa hivi ameimprove by the way, amepunguza ile yani anacheza tactical
Yeah. Tactical fouls.
fouls tofauti na misimu kama miwili iliyopita.
Yeah.
Damaro binafsi kipindi cha kwanza tu alistahili kuwa na kadi ya njano, na matukio kama hayo mara nyingi tunasema mwamuzi akiwa anayalealea anaruhusu mchezo hatarishi.
Kadi ya njano, yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama unavyozungumza, namuelewa Edgar Kibwana anachozungumza kwamba si kwamba mwamuzi wa jana alikuwa ni exception dhidi ya waamuzi waliochezesha dabi ya Kariakoo wa Kitanzania ambao walionekana walikuwa na changamoto zao pia vile vile.
Na ukienda mbali kwa sababu ya tukio la mkwaju wa penalty, watakwambia angekuwa Kampista hapa asingefanya hivi,
Kwa ndio iliyompa credit au? Ehe.
Asingefanya hivyo.
angekuwepo Ayubu hapa asingefanya hivi. Lakini wapo waamuzi ambao wana ujasiri huo, washafanya matukio hayo kwamba ni penalty ni penalty.
Nakumbuka
Ni penalty.
Ahmed Arajiga shafunika penalty Simba akiwa nyuma kwa bao 4-1 katika nyakati ambazo sasa bwana mwamuzi anaweza kusema bwana unajua lakini
Yes.
Yeah.
pia Arajiga, unajua Arajiga amekuwa na maamuzi magumu kwenye michezo mingi sana.
Yeah.
Alimuonyesha kadi nyekundu Ibrahim Bacca na of course maamuzi magumu.
Na anachukiwa kwa sababu yake, anachukiwa. Sababu hiyo make maamuzi magumu, unampa kadi nyekundu mchezaji wa timu fulani ambaye ana influence
Yes. Kipindi cha kwanza. Yes.
Muhimu kwenye kikosi.
muhimu pia na kuangalia vinasaba vya timu hiyo na Watanzania.
Yeah.
Kwa hiyo sio yote aliyowafanya huyu mwamuzi anaitwa Dickens Mimisa Nyagorwa, mhandisi huyu, ni mhandisi
Yes. Sahihi.
Yeah.
wa majengo, kwamba alikuwa sahihi kwa asilimia 3,000.
Ala.
Lakini mimi nimependa kitu kimoja. Nimependa namna ambavyo alifanya game ikawa very entertaining. Ilikuwa inafurahisha kwamba kuna challenges zile za 50-50 alikuwa anatembea. Kwa hiyo mchezo wa fainali kuna matukio kama hayo utakutana nayo, na ili uweze kuenjoy mechi ya football lazima kuna matukio yawepo. Hiyo ndio inafanya mechi iwe mechi. Kuna ile misiguano, kuna battle za midfield, lazima atagongana.
Afu ni dabi.
Alafu ni dabi. Kwa hiyo naona namuelewa kwamba once angetoa zile kadi mapema angeharibu kabisa rhythm ya mchezo. Na nafikiri alishaambiwa kabisa kwamba hii dabi, hii ni mechi ambayo ina lawama, hii ni mechi ambayo you have to be you.
Kwa amechezesha kwa maelekezo?
Unajua
Kwa aliambiwa?
no, unapopewa maelekezo, no, unapopewa
Kwa kwamba sasa hivi waamuzi wanapokuja wanapewa maelekezo, jamani mechi haihitaji kadi nyekundu, haihitaji penalti za ovyo ovyo.
hapana. Hapana. Hapana, kuna namna.
Au tukio la kwamba hii ni foul ukasema bwana hapana.
Bana twende.
Yaani unapoambiwa kwamba hii ni mechi ambayo ina ukubwa huu, kwa hiyo wewe kuna namna ambavyo unaenda kuiapproach hiyo mechi ndani ya uwanja. Na referee of course hakuwa exceptional to that match, lakini aliweza na
Ukimcompare na yupi? Kwa mfano uchukue dabi ambayo imechezeshwa na mwamuzi Ahmed Arajiga, amechezesha Nasro Mwinchui. Sema ya Mwinchui ile da ile hapana.
unajua kitu ambacho kilicho referee huyu tofauti yake na hao wengine wa kwetu ni sehemu moja tu. Yeye alikuwa, niweke neno gani la Kiswahili, alikuwa na mamlaka ndani ya uwanja. Yaani akiamua ukimsogelea unamuona kabisa anatengeneza distance na wewe, hataki kuongea na wewe kwamba mimi nimeshaamua.
Big time, big time, big time.
Lakini marefari wetu wa ndani huwa hawana huo uthubutu wa kutengeneza kwamba mimi ndo nina mamlaka ndani, mimi ndo final say. Na sio kwa uonevu, hapana. Lakini kama umefanya foul ukataka kwenda kulalamika, anatengeneza distance na wewe. No, no, no. Mimi nimeshaamua, tuendelee na mechi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tunatakiwa waamuzi wetu wajifunze namna gani wewe ndo unakuwa una control mechi. Usiache wachezaji wakakucontrol wewe. Wewe unatakiwa ucontrol wachezaji.
Imekuwa ni utamaduni tu wa ile bana Edgar Kibwana, mimi Kampista bana, Kampista tunakutana naye kwenye maeneo yetu bwana. Ya kuna ule utamaduni ya kwamba kwa sababu tuna kufikika ni rahisi, yani kufahamiana sometimes kuna muondelea mtu heshima yake. Kwa sababu kwa ukiniambia Arajiga ni mtu ambaye amekuwa na mamlaka, mimi nadhani kuna kitu kimeingia hivi karibuni hapa katikati.
Mindset.
Mindset.
Mindset tu.
Yeah, mitazamo.
Mitazamo tu.
Wala kuna jipya mitazamo.
Hapo mitazamo tu.
Hivi
Na mtazamo huu ndo ambao unatoa sasa kwenye uhalisia kwamba tunaenda kuwadogoisha waamuzi wetu.
waamuzi wetu. Yeah.
Kusema kweli imekuwa kinyonge kweli kweli.
Konsani ya Mheshimiwa Waziri ni kubwa kwamba leo mechi kubwa kama hii sio mbaya, kwa sababu kanuni inaruhusu kwamba unaweza kumleta waamuzi kutoka nje, lakini kwamba hatuna kabisa ndani.
Yeah. Inaruhusu, yes.
Na kama hatuna kabisa, mipango ikoje? Mimi issue yangu sio kwamba hatuna kabisa, mipango ikoje ya kwamba tupate waamuzi ambao ni washindani?
kwenye kutafsiri sheria 17, lakini vivyo hivyo maarifa.
Sheria 17, yes.
Unajua shida ipo kwenye maarifa pia. Physical ya kwamba zile kupa test, uwe na uwezo wa kukimbia, uwe na pumzi, si na nini, watu washatoka huko.
Yes.
Tafsiri matukio.
Matukio.
Na unatafsiri vipi matukio? Lazima uwe upate experience. Umechezesha mechi nyingi, unajua matukio yanajirudia.
Sahihi.
Hakuna matukio mapya, nikwambie.
Kabisa. Matukio ni yale yale tu.
Hakuna matukio mapya
Yeah.
Yeah.
kama yanakuja kwa uchache wake mno, lakini ukipata experience ya kwamba umechezesha mechi nyingi, unakuwa kwenye position ya kuamua na kuwa na usahihi wa maamuzi katika matukio mengi sana.
Sahihi.
Na ndio maana tukawa tunauliza, zamani kulikuwa kuna mifumo mizuri sana kwamba refa mzuri kuna madaraja lazima apite kati hiyo ligi daraja la tatu, si daraja la pili, baada hapo ligi daraja ya kwanza ambayo ilikuwa ligi kuu kwa hivi sasa.
Aha. Sahihi.
Lakini leo unauliza waamuzi wanatokea wapi na wakina nani wanawapa hiyo mitaala mipya?
Watu sio wamejificha tu, wamekaa sasa hivi wanasikiliza matamko ya waziri, wenyewe wamekaa kimya tu, wana majukumu yao afu hawajitokezi. Lawama zinaisha kwa waamuzi tu.
Kwa sababu
Kuna watu wanahusika wamekaa kimya sasa hivi watusikiliza tu.
na zamani Ayubu pamoja na nani na Devi ni kwamba mwamuzi anakimbia direct, lakini sasa hivi mwamuzi abia zigzag.
Sahihi.
Yeah. Yeah.
Kama football tu juzi Edgar Kibwana.
Yani zigzag. Zigzag tafsiri yake ni kwamba awe na usahihi, yani ana anticipate matukio kwa kuangalia movement ya mpira, kwa kusaidiwa pia na wasaidizi wake.
Matukio, yeah. Ya mpira.
Edgar, nikwambie kitu. Juzi tulikuwa tunashuhudia finali, nusu finali ya UEFA Champions League kati ya PSG na
Na
Na FC Bayern.
FC Bayern.
Yeah.
Bayern, yeah.
Nilifuatilia mazungumzo ya Thierry Henry kama sikosei, kama sio Thierry Henry, kuna mchezaji mkubwa tu alikuwa anagusia akasema kwamba football ya sasa inahitaji mechi, yani unaona mechi iliyochezwa kati ya PSG na FC Bayern ndivyo ambavyo football inahitaji hivi sasa. Kila mchezaji ahusike kwenye kushambulia, kila mchezaji ahusike kwenye kujilinda. Ndio maana unaona mechi iliruhusu mabao mengi kwa sababu kuna nafasi, unaona mabeki wanaenda kwa overlap. Kwa hiyo kama ambavyo masuala ya kimbinu watu wananyumbulika, mifumo inabadilika, waamuzi pia wanapaswa kubadilika.
Sahihi.
Ndicho ambacho nakizungumza hapa.
Kabisa.
Kama mikimbio ya mabeki imebadilika, sio zamani unakaa eneo moja tu mnakaa kujilinda, mnapaki basi.
Sahihi kabisa.
Vipi kwa waamuzi?
Na wanapaswa kubadilika kwa sababu football ni science na
Wanabadilika vipi?
ndio hivyo, kuna
Wanabadilika kwa sababu ya kwanza mitaala inabadilika,
yes,
Yeah.
wakufunzi wanabadilika,
wakufunzi, yeah.
Yes.
kwa sababu na bahati nzuri sana FIFA wamekuwa wazuri sana kwenye update mifumo na mitaala mbalimbali ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ndani ya uwanja unagusia waamuzi hao, wachezaji pamoja na sheria mbalimbali. Lakini pia nje ya uwanja kwa watawala pia sasa hivi wanaguswa pia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo waamuzi wetu pia wanapaswa kubadilika. Ndio maana nikaja kwenye hoja yangu ya msingi kwamba recruitment wanapatikana wapi hawa waamuzi? Nani anawapa hayo maarifa? Sio, umeelewa?
Ni kweli. Nakuelewa sana sana sana.
Yaani nani anawapa hayo maarifa? Kama mitaala ni ya Kiingereza, leo mkufunzi kamaliza darasa la 7, wangapi wanaweza kuwa competent kwa ajili ya kutafsiri hiyo mitaala?
Maarifa. Hey, mtambuka.
Ukiacha mafunzo, maana mafunzo ya nadharia na vitendo,
Na vitendo.
wangapi wanaweza baada ya kupokea yale maarifa kwenda kuyatafsiri kwenye kiwanja? Kwenye vitendo ndo kwa ambako kuna uhalisia zaidi, kwa sababu unakutana na scenarios tofauti.
Sahihi. Na matukio, yes kabisa.
Yes,
Tatafuta baadhi ya watu ambao wamekuwa kwenye utawala kwenye mpira wa nchi hii ambao tunaamini, unajua watawala ndio watunga sera, ambao maybe wanaweza kushare na sisi experience namna ambavyo ilivyokuwa kipindi hicho, na maybe wanaweza kushare na sisi nini ambacho kinapaswa kufanyika kwa utawala hivi sasa ili kuona namna ipi tunawaondolea hii hofu ambayo imetanda kwa waamuzi wa Kitanzania kwa sasa hivi.
sahihi.
Na amini ninachokwambia, wanajihisi wanyonge mno waamuzi wa Kitanzania, wanaishi kwa unyonge mno.
Kwani wanaonewa? Wanaonewa kabisa.
Unajua sasa kuna wakati nyingine wewe unaweza kuamini ya kwamba wanafanya makusudi, kumbe sio makusudi. Kama anazungumza Edgar Kibwana, kumbe ni maarifa, maarifa ambayo sio wao binafsi.
Kwa hiyo watu ambao wanaambukiza hayo maarifa kwao.
Kuna watu ambao of course.
Kwa hiyo ina maana sasa turudi sio tu kwa wale ambao wanaambukiza hayo maarifa, wakufunzi.
Hata hawa ambao wanahusika na kuchagua waamuzi waje kuchezesha kwenye mashindano tofauti tofauti.
Si ndio maana wameanza kuhama. Yaani wenyewe wameshafanya, wamefanya majaribio, sasa wameona bwana sasa tufanyeje? Twende Kenya. Wanaoteua wenyewe bwana, dabi hii huyu amefanya hii. Dabi hii.
Kwa hiyo ina maana badala ya kutengeneza kwako unaenda kuchukua kwa jirani. Kwako lini utapatengeneza?
Maisha yanaenda kasi, yani football inazidi ku evolve, yani inaondoka. Sasa wenyewe wanaona kama wanatuacha, tunawaacha, tunafanya nini?
Kwa nini usichukue wakufunzi?
Football ni biashara kwa sababu
Kwa nini usichukue wakufunzi Kampista? Leta wakufunzi wa train hawa waamuzi wako, sio kwenda kuchukua waamuzi kule. Lete hawa wakufunzi ambao tunasema kama tunaamini Kenya wana marefari wazuri, basi tukachukue wale ambao wanatengeneza hao marefari wazuri waje kututengenezea sisi. Kama sisi wenyewe tumeshindwa. Inaelekea kama umeshindwa kujenga nyumba yako, sio vibaya kwenda kuomba mtu mwingine akujengee. Ndicho kitu ambacho tunapaswa kukifanya. Kama unataka leo hii mtoto wako afaulu darasani, sio kwenda kumchukua mtoto wa jirani akafanye mtihani.
Amfanyie mtoto wako mtihani.
Hapana, unatakiwa umtafute mkufunzi ambaye atahakikisha mtoto wako akienda kwenye mtihani akafanye vizuri.
Yes.
Kwa sisi tunachokifanya ni kulifanya tu tatizo libaki vile vile. Yaani unaahirisha tatizo. Kwamba umeenda kuchukua mwamuzi Kenya, kachezesha mechi ya dabi. Hizi nyingine matatizo yanaisha. Kuna mechi labda Pamba Jiji sijui na TRA, matatizo yapo.
I think na hii Young Africans, yes.
Je, hao waamuzi utaenda kuchukua waamuzi waje kuchezesha ligi nzima? Kwa suluhisho, kachukua wakufunzi waje kutrain waamuzi wako. Unaweza ukajipa hata miaka 3 ili uweze kupata cream ambao ni nzuri ya waamuzi waje kuchezesha kwenye mashindano tofauti tofauti kwenye ligi yetu.
La mwisho kabisa, walipwe pia vizuri. Hilo ndio la mwisho. Yote kwa yote tutaongea, lakini waamuzi wetu wana hali mbaya. Nakwambia.
Ripoti zipo hizo zinatufikia.
Waamuzi wetu hawalipwi vizuri.
Wakizungumza wanashushwa madaraja. Wanakufa na tai shingoni.
Yaani leo unaenda kumwamua mchezaji alipo milioni 50, wewe unalipa 300,000 sio 400,000. Kasoro.
Sio fair.
Sio fair.
Haiwezekani.
Walipwe vizuri.
Walipo vizuri bwana.
Na ni eneo ambalo inawezekana mamlaka ambazo zinahusika na mpira wanalikimbia kweli kweli. Lakini ukweli kwamba waamuzi wetu hawalipwi vizuri.
Imekuwa kama mtego wewe, kala moto. Na wakizungumza tu kaka.
Kuna wakati inawezekana tukaleta wakufunzi hapa na yote ambayo tumejinasibu, lakini kumbe waamuzi wetu wanachapitia changamoto nyingi.
No. Lazima tu
Hii leo unaenda kumwamua, ndio wakati mwingine wana wachezaji gati wanapata zipi za kwenda kumfokea mwamuzi. Yupo kipa moja mechi moja alienda kumfokea mwamuzi.
Bwana nchi.
Anaogopa mwamuzi, anaogopa.
Kuna mdau kaniuliza hapa, muulize Kampista, kwani refari huyo wa Kenya alilipwa shilingi ngapi kwenye mechi ya jana?
Ndio huyo sisi mjadala huo.
Oho.
Huyo mdau mjadala.
Oho.
Kanitumia.
Mjadala huo.
Ana hoja.
Jamaa mmoja anaitwa Chama, yuko Arusha.
Wanalipwaje?
Akaniambia yuko Arusha, asema kwani huyu mwamuzi wa jana amelipwa fedha kiasi gani kuchezesha mechi hiyo moja tu?
Umemtaja yeye, safi. Shilingi ngapi?
Kwani waamuzi wetu hawawezi kulipwa vizuri alafu akaenda kusimamia vizuri kwenye hizo mechi za dabi?
Waamuzi hawalipwi vizuri. Tulete wakufunzi wawatengeneze, tuangalie namna ambavyo uhitaji
Kama vyo. Yes.
Yeah.
ulivyo katika mpira wa kisasa, lakini bado haiondoshi ubinadamu.
Kabisa.
Lazima uwalipe vizuri.
Kabisa. Bwana, taungana na wadau tusikie na wenyewe maoni yao.